Matembele, nimekuja hapa kwa ajili yako. Nakupenda na nataka niondoke na wewe.
Siwezi nikaondoka na wewe. Mimi na mpenzi wangu anaitwa Grace na ninampenda sana. Huyu hapa.
Alafu we dada, nitafanya juu chini ili usiondoke na mpenzi wangu.
Unasemaje wewe binti? Nadhani unijui vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba mimi sio kuchezewa.
Dunia ya siri, dunia ya siri, dunia ya siri yenye mchanganyiko.
Wewe vipi? Bana tuana hiyo.
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto?
Eh.
Ndoto ndio imefanya unashtuka kiasi hicho?
Nimeota ndoto mbaya sana. Nilikuwa nimekaa na Grace. Kaja mwanamke kamchukua katika mazingira ya kutatanisha. Sasa nashindwa kuelewa maana ya hii ndoto.
Nataka nkumbatie mimi waje jambwa. Macho yangu yale ukali, hii kali ya leo au we we nchi yetu sasa hivi ishakuwa na mabadiliko makuu, kila siku mzaa mzaa tu, kila siku hii mchana kweupe mnakuja kuroga, nakwambiaje kwa taifa yako mimi siroge.
Ndugu yangu, hilo itakuwa wenge hilo. Kisikia wenge tu hilo. Emvuta kwanza kidogo.
Hichi chuma cha redi stili nondo. Wewe we pisha pisha pisha, wewe nikwambia pisha pisha, nipishe nipishe nipite nipishe, una miloti wajikuta frimaso mpumbavu ni wewe ngoja nkumalizie eh. Mimi kwa unajua kuna kipindi ulitaka unijie hofu na woga,
Pokea tumsikilize anasema.
Grace, uko sawa? Uko wapi mchumba wangu? Upo nyumbani? Upo na nani? Sawa. Naweza kuonana na wewe? Okay, sawa. Nakuja sasa hivi.
kumbe mtu wenyewe Grace tu, we mzuri tu, we si demu we eh? Wewe kuna watu mnaekti sana maisha, Msipende kuekti maisha, amjui watu wamejiganga vipi. We kisiki kutoka kusini nimekuja na huku.
Sawa mama.
Unaamini kwamba leo ni wenge sasa? Si huyo kapiga simu mwenyewe.
Sawa, inaweza kawa ni wengi, lakini kila ndoto ina maana yake ujue. Au ulitambui hilo?
Kwa mpaka mlio bado unaamini ndoto.
Anyway, tuachane nayo. Mimi acha nikaonane na Grace kwanza, maana siko sawa. Sawa.
Kwanza mloko. We kumbe kweli.
Kichwani nimejawa maswali kuijadili dunia, kipi nisichojua? Dunia ni siri, urefu wake na umbali, ishara ya kwamba mengi sijayajua, ambayo ni siri, watakuonyesha mwangaza.
Matembele, samahani, dakika moja kama hutojali.
Bila samahani. Wewe ni nani na umejuaje jina langu?
Kuhusu mimi ondoa shaka, taratibu tu utanifahamu. Na kuhusu kujua jina lako, nimelifahamu kwa sababu wewe ni maarufu sana. Mimi ni mgeni maeneo haya, so nilikuwa natafuta makazi.
Sasa dadangu, unatafuta makazi, madalali si wapo?
Mi nimeona hata wewe unaweza ukanisaidia.
Samahani kwa hilo, ila tu kwa msaada wangu mimi unaweza ukashuka chini pale katikati kuna dalali maarufu sana, ukiulizia dalali wa nyumba kwa kila kitu utampata. Huo ndo msaada wangu kwako.
Okay, lakini nilikuwa naomba hata tuwe marafiki, tuwe tunabadilishana mawazo ya hapa na pale, kama hutojali. Lakini
Samahani tena kwa mara ya pili, mimi na marafiki hivi wamejaa, kwa hiyo hao niliokuwa nao wananitosha. Nikutakia wakati mwema dadangu.
Ehe. Mnaweza mkanambia sasa mmefikia wapi?
Go. Matokeo ni mabaya. Mpe mzigo.
Bebi wao.
Mambo.
Poa. Vipi? Uko sawa?
Ah, niko sawa.
Sawa. Sasa baby, kilibakia kipande gani kufika nyumbani? Maana umefika mpaka hapa nyumbani kwetu pale. Si ungejikaza tu kafika hadi nyumbani.
Sio kwamba sijakumisi, ni sio kwamba sitaki kufika nyumbani, lakini nahisi nyumbani shemeji si yupo.
Sawa, hata kama yupo si unakuja au hujamzoea mpaka sasa hivi?
Sikutaka tu kufika.
Baby, leo sisi tunafanyaje? Maana mimi leo niko mweupe kabisa, 10 shilingi sina. Halafu najisikia kuwa na wewe. Nyumbani kama ulivyozungumza mshikaji yupo.
Karanga kwa watoto.
Baby bwana, usifocus naye yule chizi. Achana naye bwana.
Mimi chizi? Hata wewe unaamini mimi chizi? Na wewe unaamini mimi chizi?
Hii inamaanisha nini? Mbona iko nje ya makubaliano tuliyokubaliana?
Bro, sikiliza. Saizi mambo yamekuwa magumu sana. Kila chochoro tutakayopita ni ngumu, na kila mtaa tutakaopita ni mgumu. Isitoshe hata madukani tunapoenda kwenye kuomba chenji pia ni wagumu kutoa chenji. Pesa iliyopatikana ni kama zari tu.
Mnajua kabisa kiwango cha pesa ambacho kinatakiwa kipatikane, na mnajua kabisa hii pesa mnaoniletea mimi, nikisema nikanunue dawa kwa ajili ya kuwafanya nyewe muingie tena barabarani kufanya kazi, mimi nabaki na kiwango kidogo sana cha pesa. Inawezekana vipi sasa? Mnafikiri nyewe mtapata vipi posho zenu kwa ajili ya kazi mliokuwa mmeifanya?
Nawaona wenyewe mmependezana,
Usifocus naye.
macho yenu yana mahaba mazito sana, mnapendezana wenyewe, lakini nasikitika kuwaambia mtaachana.
Umesemaje? Wewe. Emrudi hapa.
Kwanza nipende kuomba kwanza samahani. Najua kazi ni ngumu sana na hela ni kidogo, lakini hiyo ni 100,000 bro. Sidhani kama kutakuwa na ubaya kwenye 100,000 ukitoa shilingi 10,000, mimi ukanipatia 5,000 na mwenzangu 5,000, mbona itatusave?
Ninachoweza kuambia ni kitu kimoja tu, vijana wangu. Kwenye hii pesa sitegemei kama nitatoa hela yoyote kwa ajili yenu, labda tuonane wiki ijayo. Kwa maana nikisema nikanunue dawa kwa ajili ya kuwafanya muingie mtaani, nabaki na kiwango kidogo sana cha pesa.
Kwenye dawa hapo sasa ndo umeongea, kwa maana sisi dawa yenyewe ilibaki kidogo sana ya kutumia leo na kesho kutwa. Ina maana kesho kutwa ijayo tusingeweza kuingia kazini, na unajua kazi yetu bila dawa haiwezi ikaenda. Hapo umeongea sawa.
Na hii siku hilo nitakuwa nimemaliza. Mnaweza mkaendelea na majukumu yenu.
Poa basi, zingatia dawa.
Umesemaje?
Ye, nawaambia penzi lenu limeingia katika vita moja kubwa sana, inaweza ikapelekea wawili kati yenu akapata kinyongo mkaachana kabisa, au mmoja kati yenu akafa.
Matembele, mi naondoka naenda nyumbani, maana nakuona kama upo sawa.
Sawa, hakuna shida. Wewe nenda tu.
Kichwani nimejawa maswali kuijadili dunia, kipi nisichojua? Dunia ni siri, urefu wake na umbali, ishara ya kwamba mengi sijayajua, ambayo ni siri. Watakuonyesha mwangaza, kumbe mbele kiza kinene, duara la dunia.
Kalinje mwanangu, Kalinje mwanangu, we Kalinje.
Ah, ah, kumbe bi mkubwa. Ah, ah. Shikamoo bi mkubwa.
Marahaba, umeamkaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Ila mwanangu utakuja kuniua.
Sasa kwa nini mama?
Ini kukuamsha tu ndio ushtuke hivyo? Unajua mpaka umenifanya mapigo ya moyo yanaenda mbio.
Ah,
Hivi mwanangu, kwa nini unaendelea kunywa mapombe jamani? Nimeshakwambia sipendi unywe pombe. Unalewa kama hivyo umelala saizi hapa, hujui hata kinachoendelea. Hebu niambie, kweli pombe inakusaidia nini kwenye maisha yako babangu?
mama, mi labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nina akili, ushanielewa? Alafu hizi pombe ninazokunywa mimi sio kwamba natumia mimi hela yangu.
Wewe kwani hujui kupika? Wewe kwa nini hujui kupika wewe? Ah, sio vizuri. Mwenzako njaa ikope inauma. Inauma. Kwa hiyo mimi nitoe hela wewe ndio upike? Eh, jamani shoga yangu, niipe mwenzio. Hem, niache huko, mimi nataka nikalale. Ah, jamani. Sio vizuri. Nenda kalale we mchoyo. Basi ngoja nilale shoga yangu, ndio hivyo.
Wewe hivi wewe una matatizo ya akili ama unaigiza maisha?
Usiseme kwamba mimi napoteza hela. Hizi pombe kampani tu. Ujue mimi mwanao mimi nina kismati, yaani nina kampani, yaani nikifika kule eneo la tukio mpe wakiniona mimi tu mpe. Alafu kuna wale mashabiki wa Simba wenzangu wale mama kwanza wewe mwenyewe si mshabiki wa Simba wewe mama?
Sawa mwanangu, mimi sijakataa, lakini hata magrupu ya Simba ambao nao hawa watu uliokuwa nao, basi ingekuwa mnakaa mnajadili vitu vya msingi, umeelewa? Lakini kusema kwamba eti una kampani sio ya wana Simba wenzio, sio wana Simba wenzetu, alafu mnakaa mnanunuliana pombe, kwa kweli hapo sidhani kama mnajenga, mnabomoa. Nyie kama vijana mngekaa mkajadili ni nini mfanye. Mwanangu, pombe ni mbaya. Hivi mwanangu, saizi ungejikuta uko kwenye mtaro wewe, mimi naweka wapi sura yangu? Wewe ni mtoto wangu wa pekee. Nikakuona tu kwenye simu uko umelewa, ni hujiwezi, umejaa matope, watu wamekuzunguka, unataka kuniua Kalinje mwanangu. Unataka kuniua na pressure mwanangu eti?
Ah, mama, umesikia? Mimi nina responsibility. Sijui unanielewa vizuri. Mimi mpaka nafikia hatua hii mimi nakunywa pombe mama, mimi kichwani nafikiria vitu vingi sana. Yaani angekuwa kijana wako mwingine saizi kashaharibika. Kwanza nikuulize mama, wewe mimi tangu nianze kunywa pombe wewe ushawahi kuona mwanao mimi nimemtukana mtu kisa pombe?
Una maana gani kuniuliza hivyo?
Nadhani hii ni mara ya pili tunakutana. Muda sio mwingi tumekutana pale chini. Unakumbuka, usijizime data. Kuna kauli zako umezungumza nimeshindwa kuzielewa, na hizo kauli zimekuwa tata sana. Je, una ukweli gani nayo maneno uliyoyatamka pale?
Mbona kama una haraka ya kutaka kujua vitu?
Lazima niwe na haraka. Kuna ukweli gani unaofahamu wewe?
Tena na wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kusababisha yule mwanamke wako awe na kinyongo.
Kia, hii dunia ina mambo mengi sana, na ndio maana imeitwa dunia ya siri. Muda ukifika kila kitu utaelewa.
Ushawahi kuona imekuja kesi nyumbani mwanao hapa kanipiga kisa pombe? Ushawahi kusikia au kuja hapa mashtaka mwanao leo kajikojolea kajinyea kisa pombe? Mama, mimi na akili timamu sana, ila mimi kinachoniwazisha sana mimi mwanao sina kazi mama. Yaani kitu kimoja mimi kinaniumiza sana yani. Yaani mwanao mimi ninakaje mtoto wa kiume alafu mimi sina kazi mama. Ah, we mama we hujui tu. Kia Mungu we hujui tu. Ah. Ila wewe mama yangu mzazi, mzaa chema. Alafu mama yangu mzazi wewe mimi nakupenda sana sana. Nakupenda kwa sababu mwanao unanipenda. Mimi bwana mama, umeongea vitu vingi sana alafu vinaniumiza. Mimi niseme tu nimekuelewa. Ah, nitalifanyia kazi taratibu, hata mbuyu si ulianza kama mchicha mama. Ah, nimekumbuka. Unajua mama, ngoja tuachane nayo, yamepita, mimi nishakuelewa. Ila ulivyokuja hapa ulivyoniamsha hivi kwa mshtuko, nimeshtuka kweli, kwa sababu mimi huko nilikuwa natoka zangu kwenye mitungi yangu kama unavyojua yani. Sasa nikafika pale mtaa wa Dundani pale kwa Juma mzee pale katikati pale mtaa ule, napita zangu naimba imba naimba imba, angalia mbele hivi, bi mkubwa, mimi mwenyewe nikashangaa yani, ngona hii leo imekuwaje? Ndo kiama siku ya leo, mbona kiama chenye hatujafa afu kiama tunaona live. Ngoja tufe ndo tuone kiama. Nakwambia nikamkuta jitu hilo. Jitu mzimu so mzimu, mtu so mtu. Ikabidi kwanza niangalie mbele pale. Angalia mbele vile, kavaa nguo nyekundu. Afu kainama hivi. Nikaona hapa kuna ulakini hapa. Nikavaa ujasiri kidogo, nikamwambia wewe, nipishe nipite. Toka. Kamfukuza ajibu. Kavaa nguo nyekundu. Mbona sura haionekani, kainama hivi. Ikabidi nimpite, nikaona niachane naye. Nikampita. Sasa nilivyompita vile hatua kadhaa vile, nikaona ta sijakufaidi wewe. Lazima nikutambue leo. Nikageuka nyuma hivi. Nikabahatika kuiona sura, lakini ile sura ile inaonekana kama haionekani. Au sio bwana bi mkubwa? Ah, nikaona huyu bwana, ngoja niondoke tena. Kuondoka tena nikaona sikubali mimi kama Simba Sports Club. Nikageuka tena hivi. Kugeuka tena. He! Si ndo hayupo. Yaani muda ule ule nageuka tu hayupo. Nikaona haya maajabu haya. Haya mauzauza.
Umekutana na mtu?
Haki ya Mungu tena bi mkubwa mimi. Alafu bi mkubwa usichotambua wewe kitu kimoja. Mimi silewi akili hata siku hii. Mimi nalewa pombe.
Wewe itakuwa ni mipombe yako. Umezidi, achana na mipombe. Sasa nikwambie kitu. Naomba nenda jikoni. Kachukue chakula pale ule upate nguvu.
Ah, chakula tayari. Ehe. Mama mzache, mama mzache. Hapo sasa mama umeongea pointi kidogo.
Lakini kutana naye naongea nimeshiba kama hivi. Ah, we namuua hapo hapo.
Na uoge kabisa.
Kichwani nimejawa maswali kuijadili dunia, kipi nisichojua, dunia ni siri, urefu wake na umbali.
Grace mdogo wangu, umetoka wapi?
Nimetoka kwa Matembele.
Kwa Matembele? Huyo mtu bado uko naye tu? We mimi si nimekukataza wewe Grace mdogo wangu eh? Nimekwambia sihitaji mahusiano wewe na Matembele. Kwa unakuwa uelewi, lakini mdogo wangu eh? Hivi Matembele atakupa nini wewe mdogo wangu? Mtu wenyewe anaonekana kabisa ule ni muuni eh? Hajulikani msikitini yule wala hajulikani kanisani. Kwa nini mdogo wangu unakuwa uelewi wewe eh? Hebu nitazame mimi dada yako, jinsi watu wanavyoniheshimu mtaani. Kwa nini
Dada, kitu usichokijua, Matembele ndo mwanaume ambaye nampenda sana, na hakuna mwanaume mwingine ninayempenda kama Matembele. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nibadilishe mwanaume au sijui nikae nisubiri mwanaume mwingine unayemsema wewe, pasipo Matembele maisha yangu sidhani kama yatakuwa mazuri.
hivi unachokiongea unakisikia? Astaghfirullah. Wewe ji ndo kuongea maneno hayo eh? Hivi Matembele yule atakupa nini? Ona mimi dada yako nimeolewa, nimeachika na nimerudi nyumbani, nimekaa nasubiria mume aje kunistiri eh? Sitaki hekaheka za kuzini. Hebu tulia basi, zinaa itakupeleka wapi mdogo wangu? Acha kuzini, hebu kaa utulie, upate mwanaume angalau. Sawa, utopata mwanaume wa dini kama yangu, unaweza ukapata mwanaume wa dini yako. Ona hayo mavazi unayovaa hivi, unaweza ukapata mtu kweli akakustiri wewe eh? Au ndio unategemea huyo Matembele wako atakuoa?
Dada, kwanza kwenye hilo swala la elimu achana nalo kabisa, kwa sababu mimi sitafuti mwanaume mwenye elimu kiasi gani. Mi dada nampenda Matembele, nampenda hivyo hivyo, awe hana dini awe ana dini, mi nampenda hivyo hivyo. Halafu dada, kama wewe una dini, endelea tu na dini yako hivyo hivyo. Alafu dada, kitu ambacho usichokijua, kila mtu ana maisha yake. Wewe una maisha yako na mimi nina maisha yangu. Kwa kwenye swala la kwanza kunipangia vitu, dadangu utanisamehe. Matembele nampenda sana, yaani na sitaweza kuachana na Matembele, yaani siwezi. Ongea chochote unachokiongea, sema chochote unachokisema, lakini kwenye swala la kuachana na Matembele never. Naenda huko, wewe sijui uko unaenda wapi, mimi naenda zangu nyumbani.
Wewe tena magetoni kwetu umefuata nini?
Jambo langu ni lile lile Matembele. Mimi nakuhitaji.
Chioma, kwanza mimi naomba niache tu, maana siko sawa. Kichwa changu kina mambo mengi sana, afu isitoshe nimevurugwa sana. Kingine, wewe si nilikwambia kwamba mimi siwezi kushare mapenzi?
Sawa, huwezi kushia mapenzi. Tunaweza tukafanya kwa kujiiba.
Nakuomba Matembele, mimi nakupenda.
Cheki ulivyokuwa na mawazo ya kihalifu, pepo mchafu wewe. Ujiibe na nani? Nisikilize kwa makini Chioma. Tena umesikilize kwa makini. Mimi siwezi kudeti na wewe. Nakuja nyumbani kwetu hapa iwe mwanzo na mwisho. Nitakuja kukufanya kitu ambacho jamii yote itashindwa kunielewa. Haya, naomba uondoke.
Urefu wake na umbali, ishara ya kwamba mengi sijayajua, ambayo ni siri. Watakuonyesha mwangaza, kumbe mbele kiza kinene. Duara la dunia sio kama maduara mengine, huwezi kuyamaliza kwa kutembea kuzunguka. Urefu wa dunia huwezi kufananisha, na kama bado hujajua ya dunia ni siri ya Muumba. Urefu wa dunia huwezi kufananisha. Dunia ya siri, dunia ya siri, dunia ya siri yenye mchanganyiko.
Baby, mi hapa ndo nyumbani kwangu. Uwe na amani bwana, usiwe na hofu.
Na amani ya kutosha tu.
Umenizungusha we, mwisho wako umeingia. Hapa ndo Benjamin Mkapa, Mwarabu atoki.
Ila wewe kumbe una maneno hivi.
Sema ulikuwa hujanizoea. Samahani, nataka nikuulize swali kama sijasahau, lakini maana uliniambia kwamba tukifika ndani kuna kitu utaniambia.
Matembele, sina chochote cha kukuambia zaidi ya nakupenda. Hakika umeziteka hisia zangu, yaani nahisi kama naishiwa power hivi.
Naomba urudie tafadhali.
Nakupenda tena sana.
Mi nisema asante kwa upendo wako, japo tunachokizungumza huwa unamaanisha.
Yeah, namaanisha, kwani huniamini?
Itabidi nianze kukuamini.
Alafu baby, leo nataka nikuonyeshe kitu ambacho nahisi hujawahi kuonyeshwa na imani utaenjoy.
Sawa. Hivi hii ndoto ina maana gani? Na huyu mwanamke ni nani? Maana sura yake sio ngeni, na kama sura yake sio ngeni, niliwahi kukutana naye wapi? Kusema ndo akili yangu imeanza kuzeeka? Hapana, haiwezekani.
Kichwani nimejawa maswali kuijadili dunia, kipi nisichojua? Dunia ni siri, urefu wake na umbali, ishara ya kwamba mengi sijayajua.